Hatimaye klabu ya soka Young African yamalizana na mshambuliaji wake Bernard Morrison na kuweza kumwongezea mkataba wa miaka 2 baada ya kuweza kufanya makubaliano ambayo Bernard Morrison ameweza kukamilisha mkataba wake na kuweza kurejesha ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Young African. Ikumbuke tu Bernard Morrison aliweza kujiunga na kikosi kizima cha Young African katika dirisha dogo la usajili, na hapo ndipo alipoweza kuja kujiunga na kikosi kizima cha Young African na matunda yake yameweza kuonekana ndani ya kikosi, na hatimaye uongozi wa klabu ya soka Young African umeridhishwa na kiwango alichoweza kukionyesha Bernard Morrison na kuweza kujizolea umaarufu wa kuweza kucheza juu ya mpira na hivyo kuwafanya mashabiki na wapenzi pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Young African kuona umuhimu wa kumbakisha ndani ya kikosi cha Young African. Hatimaye Bernard Morrison akamilisha usajili wa miaka 2 kuendelea kuitumikia kikosi kizima cha Young African. Ikumbuke tu Bernard Morrison aliweza kuhusishwa kuondoka Young African kwa kuelekea katika wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, lakini yeye mwenyewe aliweza kukanusha kauli hizo kwamba kwa sasa anaitumikia Young African na ndio timu ambayo anaweza akaizungumzia. Kuhusiana na vumi ambazo zinaendelea juu yake hakuweza kuzizungumzia zaidi, lakini hatimaye uongozi wa klabu ya soka ya Young African umeweka bayana na Bernard Morrison hatimaye azidi kubakia ndani ya kikosi cha Young African kwa miaka 2 mfululizo. Isipitwa matukio mengi zaidi ambayo yanazidi kujiri katika kipindi hichi ambacho ligi mbalimbali zimeweza kusimama, hususan ligi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pamoja na zile ligi zote zimeweza kusimama, na hii ni kutokana tu na kuweza kuchukua tahadhari ya janga ambalo kutukumba, janga ambalo ni la corona. Hivyo Bernard Morrison ameendelea kubaki ndani ya kikosi cha Young African. Usipitwe na mengi zaidi, basi kaa karibu na channel yako pendwa Scouts TV kwa kubonyeza neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili usipitwe na matukio mengi zaidi ambayo yanazidi kuendelea kuhusiana na sajili mbalimbali za vikosi katika kipindi hichi ambapo ligi mbalimbali zimeweza kusimama.